Unapata thawabu. Kwa kabla hajakushika, akikushika hapa muulize. Akikushika hapa muulize. Akigusa hapa mwambie. Kwa hiyo akikugusa umuulize ulikuwepo pale wakati polisi kata anakuwa mkali kuhusu sisi kufanyiwa ukatili. Sawa? Akikushika hapa mwambie ulikuwepo pale. Kisha unamalizia utafungwa. Kama ni Msukuma mwambie. Kwa hiyo tuwe wakali, tupaze sauti. Kama kuna wengine wapo wadada zetu au wadogo zetu wa kike, unakuta tu kijamaa kimoja kiuni hivi kimeshindwa shule, kwanza ni msomi, kinakwambia eti kikinywa maji kinakuona kwenye glasi. Sasa nakuonaje kwenye glasi huko shule? Mwambie kama anakuona anakinywa maji anakuona kwenye glasi, mwambie kwenye hiyo glasi ukinywa maji muone polisi kata Inspector Kahindi, ukome kuniona kwenye glasi. Unaelewana? Kama unadanganyia chipsi, mwambie chipsi atatunulia polisi kata wetu, tuache tusome. Ukome utafungwa. Umwambieje? Umuulizeje?
Ulikuwepo pale.
Kwa hiyo mimi ninawashukuru kama Mheshimiwa Waziri anavyochukizwa na hivi vitendo vya ukatili, vya unyanyasaji, ulawiti, tumpe ushirikiano kwa kutoa taarifa za hao wahalifu na huo uhalifu. Hata kama anafanywa jirani yako, upate sauti, utupe taarifa. Mimi nipo muda wote kuhakikisha nyie mko salama. Sawa wadogo zangu? Ndio. Mtanipa ushirikiano? Ndio. Nyosha mkono ambao watanipa ushirikiano wote. Makabencha kule. How are you bakabenchers? Will you support me? Bakabencha ukikaa kule juu Kiingereza. Kwa hiyo jamani, msome kwa bidii. Tutahakikisha mko salama, hakuna anayewakwamisha.